Na Rais William Ruto amewaonya viongozi wa chama cha Azimio na wafuasi wao dhidi ya maandamano ya kila mara baada ya uchaguzi nchini, kwani wanatishia azma ya wawekezaji wa ndani na wa kimataifa ambao wameendeleza maslahi ya uchumi wa nchi. Akizungumza Jumamosi akiwa katika kaunti ya Homa Bay kwenye ziara yake ya Nyanza, Rais Ruto amesema wawekezaji wa kimataifa wanahofia kuhusu maandamano ya Azimio ambayo wakati mwingine huishia katika uharibifu wa mali na upotevu wa maisha. Bramwell Bwire na maelezo hayo.
Ilikuwa siku ya pili ya ziara ya Rais William Ruto eneo la Nyanza, kaunti ya Homa Bay ikiwa mwenyeji wa Rais Ruto. Akizungumza kule Suba Kusini, Rais amesema juhudi zake za kuwasaka wawekezaji wa kigeni kuwekeza nchini zinahujumiwa na maandamano ya kupinga serikali ya upinzani kila baada ya uchaguzi.
Mimi nataka wakati mimi natafuta waegezaji, sisi tunaweka amani katika taifa letu la Kenya, ndio waegezaji wakuje hapa so that we can grow our country. No investment is going to come to Kenya if we are violent people, if we are people engaged in destruction of property and destruction of business.
Rais aliyefungua ofisi ya chama cha UDA katika kaunti ya Homa Bay ametoa wito kwa vyama vya kisiasa kuepuka ukabila na kukubali mtazamo wa kitaifa. Ruto akisema kuwa ziara zake za mapema mkoa wa Nyanza ni kurekebisha makosa yaliyosababisha yeye kupata kura chache.
This time round siwezi kukubali nipate 0.8% hapa Homa Bay. Vile Tinga alipata 21% huko kwetu, na mimi nitakujia 21% na kwenda mbele kutoka hapa Homa Bay. Ama namna gani? Tunaelewana? Si tunataka fairness?
Ningependa kuambia Gavana Nyong'o, tazama uone watu wa Nyanza wako katika UDA. Funguka macho, ile maendeleo rais ameleta sasa wamekubali kuja kwa chama.
Tumekubaliana jameni?
Ruto ambaye aliwatetea magavana wa kaunti za Nyanza kwa uamuzi wa kushirikiana na serikali ya kitaifa kuleta maendeleo, ameutaka upinzani kukumbatia demokrasia halisi ya vyama.
Vile umesema, mimi kama Gavana Wanga ni gavana ambaye amechaguliwa katika chama cha ODM na mimi ni mtu wa baba, lakini katiba imeandika serikali ya chini ifanye kazi na serikali ya juu. Hiyo ndio maana nimefika hapa leo kukukaribisha.
Hapo kesho itakuwa zamu ya Migori kupokea miradi ya kimaendeleo. Ziara ya Rais Ruto katika hii kaunti ya Homa Bay na eneo zima la Nyanza inalenga kubadilisha viwango vya maisha vya wenyeji hapa. Japo kinachosubiriwa ni kuona iwapo ziara hizi zitabadilisha jinsi wenyeji wa eneo hili wanavyopiga kura kwenye uchaguzi ujao. Bramwell Bwire, KTN News, kaunti ya Homa Bay.
Naam, tukisonga mbele, kanisa la Baptist humu nchini limelaani ndoa